Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu wote ambao mnaendelea kufuatilia na kuendelea kubeba mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa. Mungu yale aliyoyafunua na sasa athari yake tunaiona. Tunamshukuru Mungu katika safari hii ambayo tunaendelea nayo, hii ziara. Sasa hivi tuko katika mkoa huu wa Iringa. Sasa hivi tunaelekea Makambako, Njombe kwa ajili ya kuendelea kukanyagisha ardhi. Maana kila mahali tunapokanyagisha, Mungu naye anakanyaga pamoja na sisi, kwa sababu mbingu na ardhi hazina mawasiliano tena, kwa sababu ya uovu uliofanyika katika ardhi, kwa sababu ya uvundo. Kwa hiyo safari yetu inaendelea, wewe unaendelea kuomba, unaendelea kufuatilia. Utakuwa unatuona kila mkoa tunaingia, tunazidi kumlilia Mungu, na imani yetu tulionayo kwa Mungu anatusikia. Unyevunyevu utarudisha tumaini ili kuleta utukufu wa Mungu. Endelea kutuombea, endelea kutusapoti kila mahali. Mungu akubariki sana kwa neema na rehema zake. Sisi tunaendelea na safari, tunaenda mpaka huko Tunduma. Kwa hiyo tutakwenda mpaka huko wapi? Songea, Sumbawanga, Mtwara, kote huko tunakwenda. Lengo letu ni kukanyaga, kama ambavyo umeona utakavyokuwa unaona tunafanya maombi. Tunafika eneo, Roho anasema simameni hapa. Anaposema simameni hapa, maana yake anajua ardhi ya hilo eneo ilimwaga damu. Kwa hiyo tunapoomba na kuvunja, Mungu anafungua huo mkoa na wilaya na vijiji. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu katika nchi ya Tanzania na duniani kote. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameendelea kutupa na kila ambacho Yesu Kristo amekiagiza juu ya taifa la Tanzania kwa ajili ya kuomba. Kumbukeni hali ya hewa tulionayo. Hali ya hewa tulionayo sio nzuri, sio nzuri. Na Mungu ametupa kibali ya kukusanyika kila mahali, tuombe kila mahali, kila wilaya, kila mikoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mmeona tumetangaza kongamano katika mkoa wa Mwanza. Lakini kadiri jinsi ambavyo Mungu anapoona bidii yetu, bidii tunaoifanya, anatoa mwongozo na hekima na maarifa namna ya kufikisha kazi yake na kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa hiyo tumepewa ratiba ya kuzunguka Kila mkoa, kila wilaya, tunaenda kwenye redio, tunaenda kwenye mashamba. Mashamba ndiyo yanapokea chakula, lakini haya mashamba hayawezi kupokea chakula kama hakuna mvua ya kuyafanya hicho chakula kitoke chini ya ardhi. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kuikanyaga ardhi ya kila mkoa. Maana yake tunakanyaga miji, tunakanyaga na mashamba ambamo watu wanatarajia kulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kampeni hii tumeianza jana. Wewe uliyefuatilia jana kwenye kipindi cha jana ambacho kimeruka, jinsi ambavyo tunazidi kumlilia Mungu ili ashushe mvua kwa ajili ya chakula, ili sisi Tanzania tuliopewa neema kwanza ya kubeba injili ya mataifa, lakini pia tubebe na chakula kwa ajili ya hao mataifa. Kwa hiyo nakushukuru wewe ambaye unaendelea kuomba kadri unavyosikia mzigo na taarifa. Kwa hiyo watu tu wanaona hali ya hewa ilivyo ngumu, lakini hawana majibu. Majawabu yote yako kwa Yesu, yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukifanya kwa moyo wa kweli na kwa bidii hii ambayo tunaifanya, tunazunguka kila mahali, tunakanyaga mapori, tunakanyaga ardhi kama hii, kama hivi leo tulivyokanyaga katika huu mkoa wa Nyanda za Kusini. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa hichi kibali. Kwa hiyo wewe ulioko mbali, unganisha safari hii na maombi haya na jumbe kama hizi, uendelee kumlilia Mungu kwa ajili ya Tanzania, aruhusu umande na unyevunyevu katika ardhi. Ijapokuwa sisi ni wenye dhambi kweli, tumemkosea, ni kweli kabisa, kosa letu ni kubwa. Kwa hiyo Mungu rehema zake ni nyingi kuliko hasira yake. Hizo rehema zake zimebeba upendo wa kuyaficha maovu, ili hata wale walio wadogo wasije wakaadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tuko katika mji huu na mkoa huu wa Iringa. Kama ambavyo jana tumesema, tuna kampeni ya kuzunguka kila mahali. Kumbuka nilikuambia kwamba nilionyeshwa ardhi jinsi ambavyo chini kunatokea moto. Moto kazi yake ni kuunguza mahali ambapo palikuwa na maji. Moto ukitokea hilo eneo, maji yanakuwa ya moto. Kama ni ya moto, hata wale watakaopanda chakula hakitaweza kusimama. Maana yake Mungu anakausha unyevunyevu. Lakini kwa rehema za Yesu Kristo na bidii tulionayo wa Tanzania na moyo wa kumpenda Mungu, hata kama tumekengeuka, Biblia inasema mwana ampendaye humkemea na kumrudi. Kwa sisi ukiona hivi tunalia kila mahali, watumishi wanatoa taarifa kila mahali, maana yake ni upendo wa Mungu kwa ajili ya taifa, ni upendo wa Mungu kwa ajili ya nchi, ni upendo wa Mungu kwa ajili ya watu wake waliomo ndani ya Tanzania. Hataki awaangamize, lakini kwa kiburi chetu na kuyatafasiri mambo ya rohoni kisayansi, haya ndiyo yanatufanya kupata gharama kama hizi. Mungu anaposema kwamba kutakuwa na jambo hili, tusiyatafasiri mambo yake yasiyoonekana yakaonekana kuwa ni ya kufikirika, halafu yakatafasiriwa kisayansi. Sayansi ni sayansi na rohoni ni rohoni. Kwa hiyo Mungu haingiliani na sayansi, ijapokuwa amewapa wanadamu akili na hekima ndogo ili wanapoishia wamtafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakusihi wewe ambaye kokote uliko unayefuatilia, tubebe mzigo huu kwa pamoja, tulie kwa pamoja, tumwambie Baba, tunakusihi sisi ikiwa ni urithi wako. Umesema sisi ni urithi wako. Sasa urithi Bwana unawezaje kuuharibu?
Ulisi unawezaje kuwazibu? Hata kama Bwana ni ulisi, hili ni shamba, lina nyasi, lina magugu ndani, lina miti, kila kitu kimo ndani. Lakini mwenye shamba hili ana watoto, yeye ni baba kwa hao watoto. Kuna siku atawalisisha hilo shamba. Kwa hiyo sio kwamba hata walisisha kwa sababu lina magugu. Maana yake atakaowalisisha wayatoe magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetumia mfano huu wa shamba hili kuwa na magugu kama haya. Maana yake sisi ni shamba la Mungu, Biblia inasema. Kwa kama ni shamba la Mungu, Mungu sasa anataka kuliharibu shamba lake kwa sababu limeonekana lina magugu, kwa kuwa limekataa hilo shamba kutolewa magugu. Kwa ni ajabu kuliona shamba kama hili, mwenye shamba anapotaka kulitolea magugu likamwambia sitaki unitolee majani. Ni maajabu sana. Kwa hiyo hii ndiyo inatugharimu sisi wanadamu. Sasa bado ingaliko neema katika nchi hii, bado ingaliko neema ya kusikia sauti ya Mungu bado. Kwa hiyo bado tuna wakati mchache wa kulia. Kwa leo tuko hapa, kesho tena tutaondoka huu mkoa, tunaelekea tena mkoa mwingine. Kwa tunaomba wewe ambaye unaendelea kubeba mzigo, endelea kutuombea tuzidi kufanikiwa huko tuendako, tuzidi kufikisha taarifa na sauti zetu zifike kwa Mungu, ili wanadamu ile hofu ya kumtafuta Mungu. Sasa kwa sababu hofu ya Mungu imetoka kwenye mioyo, Mungu ameona waondolee chakula kinachowafanya watu wasiwe na hofu. Tutafikaje? Tutapita kweli? Tutaweza kusimama? Tutaweza kusurvive? Haitawezekana. Sasa nini kifanyike? Sayansi imeshindwa sasa kuileta mvua. Mungu wakati anafunua, watu wanasema ni tabia za nchi, ni tabia ya nchi, ni mabadiliko ya hali ya hewa. Sikilizeni nyinyi wanadamu, ni kweli nyinyi mliosoma mnaona ni tabia ya nchi, lakini aletaye mvua yeye anaona uovu umeifunika nchi. Kwa hiyo tuko hapa kukusihi wewe ambaye kwa ajili ya haya ambao tumebeba kampeni. Kwa Mungu ametupa kibali cha kwenda, tunaomba kila ardhi, udongo kama huu tunauombea kwa Mungu ili ainyeshe mvua Tanzania. Anasema kila tutakapokanyaga, maana yake hapa tulipokanyaga, maana yake mkoa mzima huu tumekanyagishwa na Mungu. Mipaka ya mkoa huu na wilaya zake na vijiji vyake, mahali kote ambako wanadamu wanakaa, Mungu amepakanyagisha. Kwa hiyo tukiomba hapa, maana yake ardhi nzima ya mji huu itasikia. Tukiomba kwa moyo wote na kumtafuta Mungu kwa moyo wote, maana yake Mungu ataonekana Tanzania. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuomba, ngoja nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye niliwaambia alisafiri, lakini namchukuliwe Yesu, kwa sababu kuna watu ambao wanabeba mzigo kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo na mimi nimkaribishe kwa ajili ya ambacho Mungu naye amemwekea na yale ambayo kabla hatujaenda kuomba, ili aseme, ili twende kumuomba Mungu. Na wewe utakayekuwa unafuatilia, unapokuwa unayasikia maombi hayo, unakuwa unaunganisha utii wako ndiyo maamuzi ya kustawi kwa taifa hili. Kupuuza kwako na kudharau kwako ni maamuzi yako ya taifa hili kuwa ninavyotaka kwenda. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Ni kama jinsi mnavyoona watu wa Mungu, kama jinsi ambavyo nilivyoungana na mtumishi wa Mungu kufika huku tulikofika. Kweli ni jambo linalotisha, inatisha sana. Tumepita sehemu nyingi mpaka leo tuko katika ardhi hii. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba kinachopaswa kuonekana kwa sasa hivi sio swala la kuanza kuzungumza na kubeza kuhusu habari ya ujumbe huu ambao Mungu aliyoupitisha ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo cha msingi, hebu tujaribu kuungana kwa pamoja. Tukiungana kwa pamoja tukapeleka hoja hii kwa Mungu, hakika pana mabadiliko. Na mabadiliko yetu hasa tunayapata kutokea kwa Mungu, wala sio kwa ujanja wa mwanadamu, wala sio kwa ujanja wa wanasayansi.
Kwa sababu kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alivyozungumza kwamba akili za wanasayansi zitafika hatua zitakoma, tutakimbilia wapi tofauti na kwa Mungu? Na Mungu tayari ameshapiga, kama ni alamu, ameshapiga alamu juu ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuambia ulimwengu, ili kusudi ukae katika hali ya kumtafuta Mungu. Tutakapokaa katika hali ya kumtafuta Mungu, tukaungana kwa pamoja mikoa yote Tanzania, hakika tutauona mlango. Mungu ataonyesha njia, njia itapatikana. Sasa watumishi wa Mungu, nazidi kuambia tu ya kwamba tuzidi kuungana kwa pamoja kokote kule mnakotusikia, mikoa yote, kote ambako mnakotusikia, naomba tuungane kwa pamoja tuweze kumlilia Mungu, tuweze kumlilia Mungu ikusudi Mungu afanye. Naweza nikawa na maneno mengi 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 sana, lakini tazidi kuomba na tutazidi kuomba ili kusudi tuwe pamoja. Natamani sana tuungane kwa pamoja ili kusudi tuweze kuyaona makuu ya Mungu na Mungu anavyotutetea katika nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu, hebu nimkaribishe kidogo mtumishi wa Mungu, halafu baadaye tutaingia katika maombi. Tuingie katika maombi ili kusudi tuweze kuwasilisha kile ambacho Mungu alichotutuma. Karibu mtumishi wa Mungu, tuendelee na mengineyo.
Tunamshukuru Mungu kama mtumishi wa Bwana alivyosema, twende mbele za Mungu kuomba hizi dakika chache, kwa sababu tunawahi tena kwenda mahali pengine na muda nao umeshaenda. Wewe unganisha sauti yako kuombea Tanzania yote. Kumbuka agizo la Mungu kwa Watanzania kwamba tuizungukie Tanzania kila mkoa, maana niliona ukungu kama wingu lenye umande lililokuwa linaimwagilia ardhi ya Tanzania ili kuurudisha unyevunyevu. Tazama kila mahali tulipopita, tazama mahindi yanavyokauka, tazama mpunga unavyokauka, tazama kila chakula kinachokauka. Kuna mtu jana amenipigia, alikuwa amekodi hekari 30 kulima mahindi, anasema mahindi yote yamekauka, analia, anasema hata hana cha kufanya, amechukua mkopo, pesa imefia kule. Sasa huyo ni mmoja, ni wangapi waliofikia hiyo situation? Kwa hiyo sasa tumlilieni Mungu, ndiyo solution yake pekee, na Mungu naye yuko tayari na amesema kama Tanzania tutainama mbele zake na kumlilia usiku na mchana. Anasema ataurudisha unyevunyevu, watu watalima, hata kama majira ya kilimo yatakuwa yamepita, kwa Mungu yatarudishwa, duniani yataonekana yamepita, lakini kila atakayesubutu kulima ardhi katika unyevunyevu na hali nzuri ya hewa itakayorudishwa, ataivisha kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameandaa kulibeba taifa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sisi wa Tanzania kwa neema ambayo umetupatia kwa ajili ya nyakati hizi Bwana, kwa ajili ya Tanzania hii, kwa ajili ya huu mkoa wa Iringa tuliomo, kwa ajili ya shamba hili ambalo tumepewa kibali kusimama ndani yake. Mungu, siku unaumba, ulianza kuumba dunia, na kitu ulichoanza kuumba dunia, uliumba ardhi hii ilikuwa imefunikwa na maji. Ndipo uliposema maji yajitenge ili ardhi ionekane, na ardhi nayo ilionekana. Ulipoionyesha ardhi kwamba imekaa peke yake, hukutaka ardhi ikae peke yake, bali ulitaka ardhi iwe na matunda, iwe na chakula, ili mwanadamu uliyemweka juu ya hiyo ardhi apate kuilima na apate kuimwagilia na apate kufanikiwa, ili chakula kinachotolewa na hiyo ardhi Mungu apate kuishi, kwa sababu anaishi kwa kutegemea kutoka kwako. Neema yako Bwana ambayo uliifunika na kuiweka juu ya ardhi ili mfanikishe mwanadamu ailimaye ardhi, ipate kumpa chakula. Lakini hii ardhi Bwana, ikiwa ilifunikwa maji, mpaka leo inategemea maji. Mungu, maji yanayotoka kwako ni umande udondokao kama mvua. Mvua ikinyeshea ardhi, ndipo ardhi inatoa chakula. Lakini Mungu, dhambi zetu na makosa yetu yamefanywa ardhi kuyakataa maji kutoka juu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, sasa mwanadamu aliyoko juu ya hiyo ardhi ametaharuki, wala hana majibu, wala hana pa kwenda. Amejaribu kuweka chakula kama kawaida yake, lakini tumaini limepotea. Chakula kinanyauka, kinahitaji maji kutoka juu, lakini hayo maji yamezuiliwa kutoka mbinguni. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninatubu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Ninatubu kwa ajili ya ardhi ya mkoa huu Bwana. Huu udongo ukawe ishara kwa ajili ya mkoa huu, huu udongo wa ardhi hii. Baba, ninaomba juu ya ardhi hii ikapata kupokea maji kutoka juu kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya injili uliyoiachilia Tanzania, kwa ajili ya makusudi ya ufalme wa mbinguni. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa sisi umetutaja kuwa urithi kwako na ukasema umetupenda, umesema Watanzania umewapenda, umesema wanadamu umewapenda kwa ajili ya Kristo na ufalme. Tazama ufalme wako sasa ni ukiwa. Mungu, katika jina la Yesu, tutakwenda wapi kama njaa ndiyo itatuondolea nguvu ya kuutafuta huo ufalme? Baba Yesu, tunaomba, ni kweli tumekukosea, ni kweli dhambi zetu zimekuwa nyingi, ni kweli uovu wetu ni mkubwa. Baba, ninaomba ikiwa sisi ni urithi kwako, tutarisi pamoja na Kristo. Ninaomba tena Bwana, ijapokuwa dhambi ni nyingi zimeongezeka, lakini neema imekuwa nyingi zaidi kwa ajili ya hiyo dhambi, ili dhambi ipate kufunikwa, ili upendo wa Mungu upate kuifunika ardhi ya nchi hii, ipate kuifunika upendo wa Mungu upate kufunika mkoa huu, ili Bwana huo upendo uliobeba maji yaliyoko ndani yake kwa ajili ya kuivisha chakula kilimwacho katika ardhi hii. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, umetupa tenda ya kukanyaga kila mkoa na kukanyaga kila ardhi, nasi Mungu tumekutii, tumeingia huu mkoa wa Iringa kwa ajili ya kusudi lako. Wewe unaposema twende mahali, una malengo na kusudi. Mkoa huu Bwana una sifa ya kuivisha chakula na wananchi walioko ndani yake. Mungu, unaujua huu mkoa ndio ulioibeba Tanzania, kanda yote ya kusini ndio iliyobeba Tanzania, inailisha mikoa yote na mikoa mingine inafuata. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa neema hii Baba, usiangalie uovu ulioko juu ya Tanzania, angalia neema iliyobeba kusudi lako kwa ajili ya ufalme wako. Mungu, ni saa ya uamsho ambayo imekusudiwa duniani, ni saa ya Injili ili watu waijue kweli, waziache njia zao mbaya. Mungu Baba, katika jina la Yesu, mioyo ya Watanzania itaondoka kukutafuta, itaondoka kuitafuta kweli, wataanza kutafuta njia za kutafuta chakula. Mungu, ninaomba neema kabla hii neema haijafungwa. Ninaomba shamba hili na huyu mwenye shamba aliyetupa kibali cha kukanyaga ardhi yake, Mungu Baba, chakula kilicholimwa hapa kikaleta utukufu kwako kwa ajili ya Watanzania. Neema ikafunike hii ardhi ya shamba hili na kiwango cha chakula kikapata kuongezwa, ili apate kujua kuwa Yesu uliingia katika ardhi hii ukaikanyaga katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, ninaomba kwa neema yako, ninaomba kwa neema yako Roho Mtakatifu, tazama ardhi yetu imekataa maji ya mbingu, imeyakataa maji, imeyakataa maji, imekataa maji. Mungu, ninaomba kwa neema yako Yesu, kumbuka agano lako kwa ajili ya Tanzania. Hii ardhi ikapokee maji Bwana, ikapokee maji. Ikiwa Yesu umetutuma, basi wakapata kujua Tanzania Unatawala Tanzania, wewe ndio unaamua kwamba kuweko mvua au ukame. Baba, ni wewe ndio unaamua, wala si akili ya wasomi wala wenye hekima, bali ni wewe Yesu. Ninaomba kwa neema yako upate kutujilia tena. Hayupo atakayesimama. Mioyo ya Watanzania imetaharuki, hata wakienda kuomba wanaomba kwa hofu, wakiyataka maji, lakini hawajui gharama yake. Yanaweza yakaja maji, lakini yakaharibu hata kilichopo. Baba Yesu, ninaomba maji yatokayo juu yaje na neema ya wokovu, ili mwanadamu na kiburi chake akapate kuinama mbele zako katika jina la Yesu. Namkaribisha mtumishi wa Mungu naye aendelee. Karibu mtumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neema yako, sante kwa neema yako, sante kwa neema yako, sante kwa neema yako, sante kwa neema yako.
Mungu wetu aliye hai, hakika wewe ni Mungu uliye hai, ukasimama ardhi hii. Neema yako na utukufu wako Mungu uzidi kusimama na kuonekana Bwana katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Tunaliombea shamba hili, tunaiombea hii ardhi, tunaiombea huu mkoa, tunaombea Bwana katika jina la Yesu.
Damu yako na uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu ukaendelea kusimama na kufunika katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Mungu, neema yako, usiangalie uovu ulioko Baba, tupe kibali kila mahali tunapokanyaga, neema yako ikatawale katika jina la Yesu.
Tunakuinua Mwokozi wetu kwa neema yako, tunakuinua Mwokozi wetu katika ardhi hii, ili Mungu nguvu yako na utukufu wako Mungu wa kiungu ukasimame kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Baba, udongo huu ukawakilisha Tanzania, udongo huu ukawakilisha Tanzania, ukaiwakilisha mikoa ya Tanzania, udongo huu Bwana ukaiwakilisha mikoa ya kusini, nyanda za kusini.
Tunasimama Bwana kwa nguvu zako, tunasimama Bwana kwa uwezo wako, uwezo wako Mungu mtakatifu ukasimame Bwana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Bwana, neema yako tunakuja tena, tumekubali kulia, tumekubali kukusanyika Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Damu yako Mungu takatifu na nguvu yako Bwana ya kiungu Yesu ikasimame sasa katika namna ya kuleta uponyaji upya katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, neema yako Bwana ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ipate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina, neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Tunasimama Mwokozi, tukishika ardhi hii Bwana, tukishika udongo huu Bwana kama kitovu Bwana cha mkoa wa Iringa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Mungu uponyaji wako Mungu ukasimame tena katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Hakika Bwana, tunavyoendelea Mungu kusafiri Bwana katika kila ardhi Bwana, katika kila mkoa Bwana, tuko leo katika mkoa huu tukiishika Bwana, kuikamata ardhi, hakika Bwana tukiomba neema yako na utukufu wako Mungu kadhilike katika ardhi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuinua Mwokozi wangu uliye hai, ili Mungu ukasimame, ukaonekane Mungu na uwezo wako, ukaonekane Mungu na nguvu zako zikisimama Bwana katika ardhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Uwezo wako Mungu mtakatifu na nguvu yako Bwana ya kiungu ikasimame Bwana, ikaonekane Bwana katika jina la Yesu. Nasi Mungu kwa macho yetu hakika Mungu tukaendelee na tuweze kutazama ukuu wako, jinsi ambavyo Mungu unavyoinuka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakika wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye uweza, upendo wako Mungu wa ajabu, Mungu kasimame pamoja nasi tunavyoendelea Mungu kukamata ardhi hii. Hakika Mungu tunatarajia tuone matendo yako makuu, tunatarajia Bwana tuone nguvu zako Bwana zikitokea na kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Mungu takatifu ikasimame Bwana katika ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Bwana kwa sababu ni Mungu, ni mwingi wa rehema. Hakika rehema zako Mungu zikaendelea kuonekana kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika Mungu tutatoka maeneo haya katika mkoa huu Bwana Mungu, tutakapoenda tena Bwana katika mkoa mwingine, Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunaungana na wote Mungu wanaoomba sasa, wote walioko pamoja nasi katika jina la Yesu, ukatuunganishe pamoja nao ili Mungu tukapate kuona neema hii kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika Mungu tunaamini ya kwamba utatenda hakika katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kongamano lilikuwa linatakiwa kufanyika kesho Mwanza tarehe 7, tumebidi tulisogeze mbele kulingana na maandalizi yetu bado kuwa hafifu, kwa sababu nataka tufanye kongamano kubwa. Lakini ninawashukuru nyinyi ambaye mnakubali kubeba kazi hii kwa kidogo hicho na kusapoti maandalizi ambayo tumeandaa. Tumeweka mpaka tarehe 14 mwezi huu wa tatu Litafanyika tarehe 14. Tulikuwa tunataka kwamba tulifanyie ukumbini, lakini tumebidi tulifanyie uwanjani. Kwa hiyo tutalifanyia Furahisha tarehe 14. Kwa hiyo tumesogeza baada tena ya kuiletwa ratiba kama hii kwamba Mungu anataka tukanyage kila ardhi. Kwa hiyo tumelisogeza si kwa sababu tu ya kukosa gharama, ya kuwa na upungufu wa gharama, lakini pia kuingiza agizo. Mungu anapoleta mambo nawaambia yeye anajua tunakokwenda. Haoni tu kukusanyika lile eneo moja, anaangalia na mahali ambapo tunaenda tunaombea. Wana wa Israeli waliambiwa kwamba mtakapokanyaga kila ardhi mmepewa kumiliki. Ibrahimu aliambiwa tazama mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mpaka pale mto wa ule mto Frati nimekupa. Kwa hiyo ni ardhi. Utaona Ibrahimu alipopewa kule Kanani, wakati anaingia, Biblia inasema aliingia akajenga madhabahu, halafu akapita mahali mpaka pa Shekemu, akaenda na penyewe akajenga madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaenda anaimiliki ile nchi. Maana yake kila alipokuwa anakanyaga, Mungu anamwambia hii ardhi nimekupa. Kwa hiyo na sisi alipotupa hiki kibali cha kukanyaga kila mahali, ndio maana tumesogeza. Kwa hiyo watu msije mkasema hawa watumishi mbona wanapanga hiki alafu kinasimamishwa. Tunamsikiliza Mungu kila anachokitaka. Athari iliyopo kwa wakati huu ni kubwa kuliko namna mwendo tulionao. Kwa hiyo spidi yetu ndiyo itakayosababisha Mungu atusikie. Kwa hiyo tarehe 14 kongamano ndo litaanza Mwanza na sehemu zingine ambako ninyi tunatamani tufanye kongamano. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kusapoti kazi hii na kutufanya tuzidi kutokomea kwenda, usikate tamaa kwa sababu limesogezwa mbele, bali ndipo uongeze spidi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwamba tulifanya tarehe 21, nikaja nikaeleza changamoto tuliyoipata. Kwa hiyo sasa hivi tumepata neema, angalau hizi siku chache tukimbie kila mkoa tuende, pengine ndani ya hizi siku chache tunaweza tukawa tumefika mbali. Mungu awabariki sana. Ninyi endeleeni kufuatilia, lakini tarehe 14 tukutane Furahisha. Lakini kwa kipindi hiki sasa ambacho tumeongeza hizi siku, sasa tuna spidi ya kwenda kila ardhi tunaiombea, nili Mungu umande na unyevunyevu urudi. Mungu akubariki sana. Amen.
Amina. Amen. Mungu akubariki, akubariki sana.